Mama Kanisa tarehe 25 Machi ya kila mwaka anaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa ni mama wa Mkombozi, mwanzo wa fumbo la umwilisho na siku ya Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Kuna uhusiano wa karibu kati ya fumbo la umwilisho na utume wa familia. Kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo alizaliwa na kukulia katika familia ya binadamu iliyoundwa na Yosefu pamoja na Bikira Maria. Kanisa linapoadhimisha siku ya uhai linapenda kukazia umuhimu wa maisha, utu na heshima ya kila binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tangu mwanzo wa Mwenyezi Mungu alipenda kuibariki familia na kuipatia dhamana ya kuendeleza kazi ya uumbaji ili kweli iweze kuwa ni jumuiya ya maisha na upendo katika moyo wa jamii. Jumuiya ya kimataifa inahamasishwa na Mama Kanisa kuhakikisha kwamba inajenga na kudumisha utamaduni wa uhai, kwani huu ni urithi wa binadamu wote. Ni mwaliko wa kusoma na kutafakari kwa mara nyingine tena urithi mkubwa ulioachwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Injili ya Uhai, Evangelium Vitae, iliyochapishwa tarehe 25 Machi 1995, yaani miaka 25 iliyopita. Huo ni ujumbe endelevu, kwani Mama Kanisa anatambua na kuthamini haki, utu na heshima ya kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maadhimisho ya sikukuu ya Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa ni mama wa Mungu, yaani tarehe 25 Machi, kanisa sehemu mbalimbali za duniani na tafakari kuhusu Injili ya uhai kwa sala na shuhuda mbalimbali. Kwa namna pekee, Mama Kanisa tarehe 25 Machi 2020 anaadhimisha kumbukumbu ya miaka 25 tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipochapisha waraka wa kitume Injili ya Uhai. Huu ni mwendelezo wa mafundisho ya kina kuhusu maisha ya mwanadamu yaliyotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita, Humanae Vitae, pamoja na wasia wa kitume wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuhusu wajibu wa familia za Kikristo katika ulimwengu mamboleo, yaani Familiaris Consortio. Waamini wanahamasishwa kusimama kidete kutangaza Injili ya uhai, Injili ya familia na kukataa katukatu kumezwa na utamaduni wa kifo. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahamasishwa kukumbatia kweli za kiinjili na kanuni maadili kama zilivyobainishwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mng'ao wa ukweli, Veritatis Splendor. Nyaraka zote hizi za Mama Kanisa zinalenga kutetea na kuendeleza Injili ya uhai kwa kuheshimu na kuthamini uhai, utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika wasia wake wa kitume Evangelium Vitae, yaani Injili ya uhai, kwa ufupi anakazia kuhusu thamani ya maisha, ukuu na utu wa binadamu kama zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Injili ya upendo wa Mungu kwa binadamu, utu na heshima yake, mambo msingi yanayofumbatwa katika Injili. Katika ulimwengu mamboleo kuna mambo ambayo yanaendelea kutishia Injili ya uhai kwa kukumbatia utamaduni wa kifo. Haya ni matokeo ya watu kukengeuka pamoja na kuporomoka kwa kanuni, maadili na utu wema. Kuna sera na mikakati mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii inayotishia Injili ya uhai, ustawi na maendeleo ya wengi. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anawataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kuheshimu, kulinda na kuhudumia Injili ya uhai ili kukuza na kudumisha haki, maendeleo fungamani ya binadamu, uhuru wa kweli, amani na furaha ya kweli inayobubujika kutoka katika sakafu ya maisha ya mwanadamu. Waamini wanapaswa kujipambanua kuwa ni watu wanaotetea Injili ya uhai kwa ajili ya maisha. Hata leo hii bado kuna damu ya watu wasiokuwa na hatia inaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mauaji ya kimbari na vita. Kuna sera za utoaji na uzuiaji mimba, kifo laini pamoja na uzalishaji kwa njia ya chupa. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamepelekea hata mauaji ya watoto wenye ulemavu kuanzia tumboni mwa mama zao. Yote haya ni matokeo ya uhuru unaoshindwa kutambua utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kumbe kuna haja kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujenga na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo kwa kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu na kuzingatia kanuni, maadili na utu wema, kwa kuimarisha matumaini pamoja na maboresho katika huduma ya tiba ya mwanadamu. Jitihada hizi hazina budi kwenda sanjari na mchakato wa kupinga adhabu ya kifo, na kwamba umefika wakati wa kuachana na dhana ya vita halali na ya haki ili kujenga na kudumisha kanuni maadili zinazolenga kukuza na kudumisha misingi ya haki na amani pamoja na kupambana dhidi ya mauaji ya kimbari. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema Kristo Yesu ni chemchemi ya utimilifu wa maisha, mwaliko kwa waamini kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya uhai, kwa sababu maisha ni tunu adhimu inayofumbatwa katika maadili na maisha ya kiroho.
Ikumbuke kwamba utukufu wa Mungu unang'aa katika sura ya mwanadamu kama kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ufunuo wa utimilifu wa upendo wake ambao ni zawadi ya maisha ya uzima wa milele. Hii ni changamoto kwa waamini kudumisha upendo wa Injili ya uhai kwa kuwajibika barabara kulinda na kudumisha maisha. Utu, heshima na haki msingi za watoto ambao hawajazaliwa zinapaswa kulindwa na wote. Maisha yana thamani hata katika mateso, magonjwa na uzee kama yanavyofafanuliwa katika amri za Mungu. Huu ni mwaliko wa kuendelea kuwa waaminifu katika sheria na Injili ya uhai. Kristo Yesu kwa mateso, kifo na ufufuko wake ameonyesha kilele cha ufunuo wa Injili ya uhai. Msalabani Kristo alionyesha ukuu na utukufu wake, chemchemi ya maisha mapya na mwaliko kwa Wakristo kusimama kidete kulinda Injili ya uhai. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema, usiue kwa sababu maisha ya mwanadamu ni matakatifu na yasiyoharibika, na kwamba Mwenyezi Mungu ni chanzo na utimilifu wa maisha ya binadamu. Kanisa linalaani vitendo vyote vya utoaji mimba, kifo laini au watu kujinyonga, kwa sababu hii ni dhambi dhidi ya utu, heshima na haki msingi za binadamu. Huruma na upendo ni urithi na amana ya binadamu. Mwanadamu anapaswa kuheshimu sheria na amri za Mungu, kanuni, maadili na utu wema. Upendo kwa Mungu na jirani usaidie kulinda na kudumisha Injili ya uhai. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili analihamasisha kanisa kujenga na kudumisha utamaduni mpya wa maisha kwa kulinda na kutetea Injili ya uhai, kwa kutangaza na kuadhimisha Injili ya upendo unaomwilishwa katika huduma ili kuenzi ukuu na utakatifu wa maisha. Injili ya uhai iwe ni sehemu ya maisha ya sala ya kila siku, maadhimisho ya sakramenti za kanisa pamoja na liturujia ya mwaka wa kanisa. Huu ni mchakato wa ushuhuda wa imani tendaji unaozingatia mpango wa uzazi kwa njia ya asili, kwa kutambua kwamba familia ni tabernakulo ya Injili ya uhai, kwa kuwalinda na kuwahudumia watu wanaoteseka kwa uzee na magonjwa ya muda mrefu. Huduma ya shufaa itolewe kwa kuzingatia maboresho katika huduma ya afya. Injili ya uhai ni dhamana inayopaswa kutekelezwa na mtu binafsi, familia na jamii katika ujumla wake. Wanasiasa wanapaswa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Familia ya kanisa dogo la nyumbani linahamasishwa kuwa ni madhabahu ya Injili ya uhai ambamo zawadi ya maisha inapokelewa na kutolewa. Familia iwe ni mahali pa kujenga na kudumisha tunu msingi za maisha ya mwanadamu kwa njia ya mshikamano na kutembea kama watoto wa mwanga. Lengo ni kuondokana na utamaduni wa kifo kwa kukumbatia na kuambata utamaduni wa uhai. Kila mtu pamoja na taasisi mbalimbali anayo dhamana ambayo anapaswa kuiendeleza kama shuhuda wa Injili ya uhai na chachu ya mabadiliko ya kweli ndani ya jamii. Amani ya kweli inalinda na kuendeleza Injili ya uhai.